Nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wafuasi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi hadi mwisho wa nyakati. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa familia ya Mungu katika parokia ya Kibaha na watu wote wa Mungu mliojumuika hapa siku ya leo. Leo ni siku ya pekee, ni siku maalum, ni siku nzito kwa kanisa la Kibaha. Tunapotumia neno kanisa, twadokeza maana mbalimbali. Nitazigusia tatu tu. Kwanza kabisa, kanisa ni watu. Wewe unayesikiliza neno hili la Mungu, unalisikiliza kama mwana kanisa, kama mwamini, kama mtu wa Mungu, kama ndugu yake Kristo, kama hekalu la Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo heshima yako. Maana ya pili ya kanisa ni jumuiya ya watu wa Mungu. Ninyi jumuiya ya watu wa Mungu ni kanisa. Na leo tuko nanyi kanisa la Kibaha. Mko kanisa kwa nguvu ya imani moja. Mko kanisa kwa nguvu ya ubatizo wenu. Mko kanisa kwa nguvu ya Kristo aliyewakomboa. Lakini maana ya tatu ya kanisa ninayotaka kuidokeza ni jengo. Leo tunatabaruku jengo la kanisa la Kibaha. Tunafanya jambo zito, lakini ikumbukwe kwamba kanisa kama jengo linapata umaana wake, linapata uzito wake kutokana na ninyi waamini, ninyi wana kanisa. Uwepo wenu kama kanisa ndio unatoa umaana kwa kanisa hili, jengo la Mungu. Napenda niwapongeze wana Kibaha kwa kujitutumua mkajenga nyumba hii ya Mungu. Niwanong'oneze, ni moja ya makanisa mazuri katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Hongereni sana. Lakini niwatahadharishe, uzuri wa kanisa hili daima ubebe na udokeze uzuri wenu kama wanakanisa.
Haina maana kuwa na kanisa zuri na ninyi mkabaki wa Kristu hohe hahe. Haina maana kuwa na kanisa zuri na ninyi mkabaki kuwa Wakristu hovyo. Kanisa zuri liwabebe Wakristu wazuri. Kanisa zuri kwa ajili ya Wakristu wazuri. Na leo katika kulitabaruku kanisa hili tunafanya mambo kadhaa. Moja, tumeshalianza. Tulianza kwanza kabisa kwa kuomba baraka ya Mungu juu ya kanisa hili na juu yenu. Tukabariki maji ya baraka ambayo tumeyatumia kuwanyunyuzia ninyi na kuzinyunyuzia kuta za kanisa hili. Kwa maneno mengine, tumewabariki na kulibariki kanisa hili. Sasa kanisa linapobarikiwa, tujue maana wake. Linatengwa, linawekwa maalum kwa ajili ya Mungu na yale yanayomhusu Mungu. Kwa hiyo kanisa hili, hata kama tungeishia kama tulivyokwisha kulibariki, tusifanye jambo lingine lolote. Kanisa hili lieleweke kwamba ni mahali patakatifu, ni nyumba ya Mungu, ni mahali pa sala, ni mahali pa ibada, ni mahali ambapo mnalishwa katika meza ya neno hii na katika meza ya Ekaristi. Mnalishwa neno la Mungu na mnalishwa mwili na damu ya Kristo. Kwa hiyo tambueni heshima ya mahali hapa. Kuweni mahali hapa mkielewa utakatifu wa mahali hapa. Mnapokuwa hapa kanisani, msijiendeendee kiholela holela. Hasa zama hizi za maendeleo ya sayansi na teknolojia, ambapo watu wanakuja kanisani wakiwa watumwa wa mtandao wa kisasa. Uko kanisani lakini unahangaika na simu yako. Naomba nikwambie, unapokuja hapa kanisani, ukiweza iache simu yako nyumbani, kwa sababu hiyo simu haikusaidii kuwasiliana na Mungu, haikusaidii. Na unapokuja hapa, lengo lako la kuwa hapa lisiwe ni kupiga picha. Waachie wapiga picha wapige picha, halafu wakurushie kwa kukuuzia au kukuzawadia. Kija hapo ukianza kuzunguka na kisimu chako, unampiga padri picha, unajipiga, unampiga na mwingine, eh? Kweli unaakisi utakatifu wa mahali hapa? Niambieni, Je, unaelewa utakatifu wa mahali hapa? Basi kila mahali pana heshima yake. Kama ukiingia kwenye chumba cha wazazi wako kuna heshima yake, na hapa ni zaidi ya chumba cha wazazi wako. Hii ni nyumba ya Mungu, iheshimiwe kama nyumba ya Mungu na itumiwe vema na watu wa Mungu. Jambo la tatu tutakalolifanya leo ni kuiombea kanisa hii kwa sala maalum na kuiweka wakfu. Nilisema mwanzoni tumebariki, sasa tunaenda kuiweka wakfu. Tutaiweka wakfu licha ya sala, tutatumia mafuta matakatifu ya Krisma. Hayo mafuta ya Krisma, niwakumbushe, hutumika katika matukio yafuatayo. Hutumika kwanza katika sakramenti ya ubatizo, unapounganishwa na Kristo ukifanywa mwana wa Mungu. Mafuta ya Krisma hutumika pia katika sakramenti ya kipaimara, unapompokea tena Roho Mtakatifu, ukikamilishwa katika neema ya ubatizo. Na mafuta ya Krisma hutumika tena katika sakramenti ya daraja, kwenye daraja takatifu la upadre, anayewekwa darajani, anayewekwa kwenye daraja anapakwa mafuta ya Krisma katika viganja vya mikono yake, mikono ya kikuhani, awe chombo cha baraka, awahudumie watu wa Mungu, awaombee baraka ya Mungu, awabariki. Lakini hutumika pia mtu anapopewa daraja la uaskofu, humiminiwa mafuta ya Krisma katika utosi wake, akiwa anapewa utimilifu wa sakramenti ya daraja, akiwa anashirikishwa kikamilifu na kufanywa kuwa mrithi wa mitume. Mafuta ya Krisma yanatumika mara ya mwisho katika kutabaruku kanisa na altare. Leo tutakapotabaruku kanisa hili, kisha ya kuiombea, kule kwenye kuta mnaona kuna mawe ambayo juu yake kuna vya kuwekea mishumaa. Kwenye mawe yale yatapakwa mafuta ya Krisma. Maana yake kuta za kanisa hili zinapakwa mafuta matakatifu ya Krisma na kutengwa rasmi kwa ajili ya Mungu na taifa lake. Nayo altare itapakwa mafuta matakatifu ya Krisma, kwa sababu hapo itatolewa sadaka ya Kristo, Kristo anayejitoa mwenyewe kwa ajili yetu na kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hiyo niwaangalishe tena, hiyo altare ni mahali patakatifu sana katika kanisa hili. Mara moja nilishaona mpiga picha ambaye katika purukushani za kupiga picha amekuja mpaka altareni, akafungua filamu aweke kwenye kamera, Akaweka lile ganda la filamu kwenye altare, akaendelea na shughuli za kupiga picha. Huo ni ukosefu wa uelewa, ni ukosefu wa heshima, ni ukosefu wa kuyajua na kuyaenzi mambo matakatifu ya Mungu. Hiyo altare itumike tu kwa ajili ya sadaka takatifu, na hapa patumike tu kwa ajili ya neno la Mungu. Katika altare hii pia yatazikwa masalia ya watakatifu. Kuna mahali ambapo tutazika masalia ya watakatifu. Hilo nalo linasema kitu, linatufundisha kwamba sisi ni jumuiya moja na watakatifu. Hao watakatifu wa Mungu waliotutangulia ni mifano yetu, ni waombezi wetu, ni watetezi wetu. Tufuate vizuri nyayo zao, tufuate vizuri mfano wao, tumwabudu Mungu katika haki na ukweli na kumtukuza kwa maisha safi na yaliyotukuka. Ndugu zangu, tunapoadhimisha mambo haya tunaangazwa na kuongozwa na neno la Mungu. Somo letu la kwanza leo limechukuliwa kutoka kitabu cha Nabii Isaia sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Katika somo hilo Mungu anajidhihirisha au anajifunua kwa watu wake. Mungu anadhihirisha utukufu wake. Nao watu wanaodhihirishiwa utukufu wa Mungu wanaitwa wamwabudu, wamsifu, wamtukuze pamoja na malaika. Tumesikia kwamba malaika wa Mungu wakimtukuza Mungu wameimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Nasi kila tunapoadhimisha misa takatifu tunarudia litania hiyo, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Tunafanya hivyo tukiungama kwamba Mungu ndiye mkamilifu, Mungu ndiye ukuu wote, wema wote na ukamilifu wote. Anastahili heshima, sifa, utukufu na shukrani. Sisi watu wake tumtolee sifa na heshima kwa njia ya maisha yetu, kwa njia ya sala zetu, kwa njia ya ushuhuda wa maisha yetu. Pamoja na Mungu kujidhihirisha, tumesikia pia kwamba Mungu anamuita Nabii Isaia. Na Isaia anayeitwa anajitambua kwamba yeye ni mnyonge, mwenye dhambi, asiyestahili kuwa mbele ya Mungu na kumtumikia. Hata sisi hatustahili kusimama mbele ya Mungu na kumtumikia, kwa kuwa tuko wa dhambi, kwa kuwa tuna midomo michafu, wenye midomo michafu. Haidhuru, dhambi yetu haina kauli ya mwisho.
Kauli ya mwisho ni wema, upendo na huruma ya Mungu. Mungu kwa huruma yake anamtakasa Isaia anayemfanya kuwa nabii kwa kumchoma kwa kaa la moto. Kwa maneno mengine, kwa kumgusa kwa nguvu yake ya kimungu na kumtakasa. Sisi tulipobatizwa tuliguswa kwa nguvu ya kimungu. Tumefanywa kuwa watu wa Mungu. Tujitahidi kudumu katika nguvu na uhai wa kimungu. Katika somo la Injili tumekutana na Yesu, Yesu mfufuka, ambaye anakutana na wafuasi wake Galilaya. Kumbukeni kwamba kabla ya kuteswa kwake aliwaambia wafuasi, tutaonana Galilaya. Naomba tu nidokeze kwamba Galilaya ni kweli ni mahali pa kijiografia, lakini ni zaidi ya mahali pa jiografia. Ni maeneo yote ambapo tunatakiwa tuishi Ukristo wetu, tuishi imani yetu, tutoe ushuhuda wa Kikristo. Na Mungu anakutana nasi katika Galilaya za maisha yetu. Kristo mfufuka anapokutana na wafuasi wake, anawatuma waende ulimwenguni kote wakatangaze habari njema kwa kila kiumbe. Nanyi wana Kibaha, nanyi taifa la Mungu, mnaitwa na mnatumwa muwe mashahidi wa Kristo, kuanzia katika familia yako, katika jumuiya yako ndogo ndogo, mahali pako pa kazi na katika mapito yako yote. Umtangaze Kristo, umfanye Kristo afahamike, aaminiwe, atambuliwe na apokewe na watu wote. Amani ya Kristo iwe nanyi.